Kasaco TV, we make it happen.
Chobalyo.
Chobalo.
Mwaeta bie.
Byangene byangene.
Naungwa mafurahia manga sana. Abile mtu wange.
Mtu wangene sana tangia.
Hello, mambo vipi familia? Update tena mbele zako. Asante sana kwa wewe ambaye tayari usha subscribe na pia nakusihi wewe ambaye bado huja subscribe, naomba subscribe leo. Mimi ni Ishara Update leo katika matembezi yangu bana, nimekuta kuna vibe fulani hapa. Wakina mama, watu wazima, mabinti ambao viuno vimekaa vizuri wanavaibuka hapa. Nataka nijue kuna nini, tutapiga nao mastori watuambie sherehe inahusu nini. Kama sherehe la kienyeji hivi, sherehe la kinyumbani nyumbani. Wanetu wanapenda kuita mtiriko. Nataka nijue nini kinaendelea hapa, lakini pia tuweze kujua gharama ngapi imetumika katika sherehe ya leo. Update tena na nakusii subscribe channel yetu uendelee kupata update zote za kibabe. Mama Chobalyo.
Chobalo.
Mwaeta bie.
Byangene byangene.
Eh bana mtazamaji, niko na mama yangu hapa kama nilivyokwisha kuambia kwamba leo tunakwenda ili vibe linahusu nini. Wamama watu wazima wamekaa wana celebrate. Nimemsalimia kwa lugha ya nyumbani, amesema kwamba wako vizuri. Ngoja tuendelee kupiga naye story, atatuambia kwamba sherehe inahusu nini. Eh bana, nitamuhoji kwa Kiswahili cha nyumbani. Nikimaanisha lugha ya nyumbani. Alafu nitakuwa natafsiria majibu yake kwa maana ni wazee wa nyumbani hawa, Kiswahili akajakaa vizuri bwana. Mama Chobali.
Chobalo.
Eno sherehe ile ya
Ele yabo byele tumesherekea bo byele bwa mwana twaswakelwa manga.
Twabotelwa ole.
Tobotelwa Bolaya nchi ya tatu Marekani.
Mama anasema kwamba ni sherehe ya uzazi na ni Marekani ambako mwenyewe amezalia na ametokea huko. Imetumwa hela tu watu wa celebrate huko. Na ale mwana mbeni machana lomiana.
Ale nlomiana.
Lomiana. Ale mwana wa anga okyo abotelwa.
Wana chi? Mwana wanga. Wata nikyalo watano.
Ale lokyo mwana, ale mwana machana.
Ale nlomiana mwana wa boka.
Ale mwana lomiana.
Ashinda, DIEUDONNE ashinda.
DIEUDONNE ashinda. Ilake china.
Ilake china.
Seki wa mwana mwochi wabe.
Ashinda.
Ashinda.
Mwana DIEUDONNE.
Nyakiwa mwana.
Nyake mwana Masemo.
Masemo.
Masemo. Eh bana, ni Marekani ambako kumezaliwa mtoto huyo. Baba ni Ashinda na mama anaitwa Asemo. Ni sherehe kubwa ambalo unaweza kuona ni watu wazima wanakaa wana celebrate, watu wanakula maisha, watu wanakunywa zao pombe, wanafurahi. Na ilenga libi asherehe ono benolo ile lusha.
Ale we mwenyewe mbyele watu wale lwilenga na wetu tona furahi manga. Wala no tuilele bya ilya tosole tufurahi tomine.
Kwa hiyo ano watu bo olea, watu bo sola, watu bo furahi.
To olya sana. Naongeze ebinge kabisa.
Asante sana. Eh bana, mama amesema kwamba yela imetumwa huko Afrika watu wale wafurahi kwa sababu ni sherehe ya uzazi. Ndio maana mimi Ishara Update katika pitapita zangu nimeona vibe kubwa sana ambalo ni kina mama pekee wana celebrate, kama unavyoona mama yangu ana celebrate hapa. Nikasema kwamba ngoja ili zawadi nile na wenzangu wa Facebook, nile na wenzangu wa Twitter, nile na wenzangu wa mtandao mingine ambayo Kasaco TV tunapatikana. Nikaona kwamba ngoja niingie hapa niwahoji kina mama. Mama amesema kwamba sherehe ni kubwa, vyakula vimefurika, pombe ni kama yote, rika zote zina hapa. Eh bana, dola hiyo, dola inahusika, dola inahusika. Kwa hiyo oyungwa furaha sana mama wane.
Abe?
Omoyungwa furaha sana.
Sana longe manga, longe manga, lakini ole bimo bya olya binishike olya.
Bimo bya olya bene shikyo olya.
Ite bya olya bene.
Wali shikyo oli kiumiza ino mtema.
Olu olya elu lusuku.
Lolo lusuku nataka ilya kenge. Tu we punde.
Yes. Mama anasema kwamba katika hii sherehe yeye hawezi kula wali. Wali ni chakula ambacho hali huwa inamsumbua sana tumbo. Kwa hivyo kwenye sherehe ya leo anapiga ugali wa nyumbani, wanaita kienge. Anapiga ugali wa nyumbani. Ni ugali wa nyumbani tu mama anautaka. Wamama wa asili. Na okyo obotela le beni obe.
Ale jirani longe ale sambo.
Mama anasema kwamba sherehe ya leo ni sherehe ya jirani yake ambaye walikuwa wanaishi kwa pamoja huku Afrika ambako tuko Kigoma Tanzania, mwisho wa reli katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Walikuwa kama jirani. Baada ya kwenda Marekani, amezaliwa huko, ametuma hela, yeye kama jirani ndo ana celebrate hivi kama alivyokuambia, anakula kienge, anakula ugali wa asili, ugali wa Kongo. Nashukuru sana mama wane.
Be?
Nashukuru manga sana.
Sawa, na mubwele we bino azidi azidi. Na alole ine bini momini nawe. Yaani nafurahi sana.
Asante sana. Mama anasema kwamba amefurahi sana kupata mjukuu wake ambaye kiasili ni jirani tu, walikuwa wanaishi pamoja na amehamia Marekani nchi ya tatu, na hivi amepata mtoto kule, hela imetumwa, wana celebrate kaa hivyo. Ni maneno ya mama hapa, lakini pia nitaendelea kuona mama wengine wengi kujua maoni yao kulingana na hichi ambacho nimekikuta. Sherehe ya asili, inaitwa sherehe ya kienyeji yenyeji, ni vibe ambalo si la kitoto. Asante sana. Mimi ni Ishara Update nikiongozana na mwanangu sana, lakini pia bado ni bosi wangu. Tutaendelea kuwa pamoja sana. Ngoja tumuulize mama anaitwa nani. Mama, mubochi wa beni
vipi? Ine ni mubochi bwa Mama Rehema, echina lyazi ili aikelele. Lakini lane china ale Hamisa Josephine.
Asante sana.
Ile bo la bikelele Mama Rehema.
Kwa kufunga kabisa, mama anasema kwamba yeye anaitwa Mama Rehema na hilo ndio jina ambalo anajulikana sana. Naendelea kukuletea update za kina mama wengi ambao leo naona wanavaibuka kabisa. Ishara Update.
Utanisamehe sana mama yangu, sikuona hiyo tumba, ndio nilikuwa nakutafutia lakini sikuiona. Twende zetu kama hivyo.
Kama nilivyokuambia bana, Ishara Update. Niko kwenye sherehe ambayo wanaonekana ni watu wazima wana celebrate. Inaitwa sherehe ya kienyeji. Ngoja kidogo niongee na huyu mama hapa ambaye nitaongea naye kwa lugha ya nyumbani. Kinaitwa Kibembe to the world. Lugha ya nyumbani inapatikana Kongo, lakini pia mkoa wa Kigoma tunaongea Kibembe. Nitaongea na mama mawili matatu kuhusiana na hii sherehe ambayo inaonekana ni ya watu wazima. Wanatikisika kidogo kidogo tu wa baba na chupa mkononi. Cameraman nionyeshe baba aonekane hapa. Wanaonekana wanakula bata taratibu taratibu. Mdogo mdogo babangu. Choba leo kwanza.
Choba leo nge.
Na ile sherehe ya benino.
Nuno siku ile sherehe ya bocho Bulaya mwana wa mama Ilongo.
Na ungwa mwafurahia manga sana. Abile mtu wange.
Mtu wangene sana tangia aende lwano yeto tabi na mina ndo na mtu. Wali sale na mtu. Hata lumu lusuku.
Bwana mtazamaji, mzee wetu anasema kwamba sherehe leo imezaliwa mtu Ulaya huko. Lakini pia ni mtu mzuri, alikuwa akiishi vizuri sana na watu, hivyo wameamua kufurahi kwa ajili yake. Na obolebeni wake ono abotelwa.
Ino ono abotelwa ni jirani wake, ila ni jina Jerome.
Mzee anasema kwamba huyu ambaye amezaliwa huko Marekani ni jirani yake. Kwa vile
Ni nkolo ino wale wani msimu uma, ini msimu uma, we msimu.
Tena ni mjukuu wake, wanachangia kabila moja. Lakini leo anafurahi kwa sababu alikuwa mtu mzuri sana kabla hajaenda Marekani. Hivyo wameamua kufurahi sana kwa ajili yake. Ni baba ambaye unaweza kumuona anazunguka kidogo hapa na chupa yake anacheza ile kidogo. Bana, usishangae update na mimi nacheza, ni kwa sababu leo ni siku nzuri sana. Nilikuwa kwenye pita pita zangu, lakini hii vibe niliona kwamba siwezi kuila peke yangu. Ngoja nile na wenzangu huku YouTube katika familia moja ya Kasaco TV Cup. Mzee, tushukuru manga sana.
Na nonge nashukuru manga sana mweke.
Asante.
Asante wewe bigini misuku chose.
Asante sana. Ni watu wazima. Ishara Update. Kwenye sherehe ya watu wazima inaitwa sherehe ya kienyeji. Tunafanya mahojiano na kina mama katika lugha ya nyumbani, Kibembe to the world. Tunaongea Kibembe na kina mama, lakini nitakuwa natafsiria. Mama, chobale. Chobale.
Langelyo.
Omuyungwa bila lulu suku.
Nile na raha manga ibotelwa wane nlome.
Ala obe nlome.
Wane nlome, wane, wane.
Ube wo.
Wane onji aono.
Na ilenga libe ya sherehe ono Afrika na yabotela bola beno alelusha.
Walusha elo bale betu bose twachangia nyake wa mwana seke wa mwana na ine wabotelwa nlome.
Asante sana. Bana, mama anasema hivi, aliyezaliwa, yani mtoto ambaye amezaliwa ni mme wake, kwa maana kwamba yeye ni bibi. Ile bibi mzazi wako, akimaanisha hivyo. Na amesema kwamba wazo la kuweka sherehe huku Afrika wamechangia. Mtu amezaliwa Marekani, sherehe inawekwa Afrika. Na mbona kila eto ele bya oliama onde bile ya.
Byose, byose bile tayari, byose bile complet.
Na yo be mawo.
Nyele na liane bino nile alia alia.
Na ono be mwana abile mtu aina be nilo makana mona bajirani bafurahi manga sana.
Ono wane mwana abele mto wangene longe wangene sana.
Bana, mama amepokea kabia, anashusha kidogo kwenye sherehe, watu wanavaibuka. Abile mtu wangene manga sana.
Wangene sana.
Kweli.
Machi. Ebo, beta tona waimona.
Kweli.
Hakika.
Mbona majirani bashuhudia ni wabile mtu wangene manga.
Bose, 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 ta olo na kumba meso, ole nyake wa welongo, ole mabowe. Yi, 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 yi.
Anasema kwamba mulekazi wake ambaye amejifungua alikuwa mtu mzuri sana. Ndio maana unaona kina mama wazee wengine wanaingia, wanavaibuka. Watu wazima wanavaibuka kwenye sherehe ya leo. Unaweza kuona vibe. Hata mimi Ishara Update natikisika kidogo. Yes, anasema kwamba alikuwa mtu mzuri sana, ndio maana unaweza kuona watu wanafurahi kwa namna hii. Na bino motola saa chinga, motola saa chinga ano?
Saa 12, yani saa 1 ya osa. Ibe maliza.
Wanasema kwamba leo ni kushinda kuanzia saa 1 mpaka saa 12. Na mpaka sasa tunacheza kwenye saa 7, saa 8. Wanamaliza mpaka saa 12. Ule muda wa kuku kuingia ndani ndio na wao wanafunga sherehe yao. Bonge la sherehe la kienyeji. Ni Ishara Update, nitaendelea kukuletea update zote za kina mama wetu.
Sherehe moja amazing, sherehe moja la kupendeza sana, sherehe ambalo tunaongea na watu kwa lugha ya nyumbani, Kibembe to the world. Bana, katika harakati zile zile za sherehe ambayo nimekuambia ni sherehe ya kienyeji, lakini pia ina bonge la vibe, sherehe ambayo ina watu wake, sherehe ambayo ina watu makamu. Kuna mshikaji tumemwona hapa, lakini pia tumemzoea kumuona katika bongo za nyumbani, jamaa anapiga nyimbo vitu kaa hizo. Ngoja tumuulize mawili matatu kulingana na sherehe ya leo. Kama anavyomuona anavaibuka na sherehe ambayo ni ya makamu. Usimuone amekaa hivi, pia ni makamu. Kaka, habari yako?
Salama.
Uko poa?
Sure.
Labda kwa mtazamaji ambaye hakufahamu angetaka kujua wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Eric Tokos.
Eric Tokos.
Kolo Charisme, shule ya Masauti.
Eric Tokos, tunakujua sana kama wewe ni msanii na leo tumekuona katika sherehe ambayo ni ya kienyeji lakini na vibe yake ya namna yake. Hivi unakuja kuperform au kuna namna nyingine unafuata hapa?
Hamna, mimi nipo kwenye sherehe tu. Yaani nimekuja kisherehe, sijaja kisanii na nimekuja kindugu kwa kuwa huyu ambaye amezaliwa ni brother yangu, ni mtoto wa mama mkubwa, mke wake ndo amezaa huko nchini Marekani. Yeah.
Kwa hiyo mambo yote hapa wewe ndio uliyeratibu mambo yote, kupangilia sherehe, chakula, kila kitu ni wewe ambao umeratibu.
Yeah, unajua yapo mengi mengi, ila kuna baadhi ya vitu ambavyo niliambiwa wewe ndio utasimamia 1 2 3, sio vyote, ni baadhi. Yeah.
Lakini pia tumeona sherehe imepoa sana. Ina kwa maana ile ina vibe lakini hakuna vurugu wala nini, sijaona watu wanagombana vitu kama hizo. Umefanya ujanja gani kusudi sherehe iwe ya kiutu uzima kama hivi?
Yeah. Umeuliza vizuri sana. Nilijitahidi kutafuta watu wenye heshima, watu wenye hekima, kwa sababu sikutegemea na sikutaka sherehe iende vizuri alafu mwisho wa siku ije ilete vurugu wala nini na nini, hamna. Sio kila mtu niliyemwambia kwamba unatakiwa, hamna. Maana ningesema kila mtu ewa 1 2 3, ingekuja kutokea tofauti, kwa sababu kila mtu ana akili yake na kila mtu ana hali yake ya ulevi. Kuna ambao wakilewa wanakaaga kimya bila kuongea, na kuna wengine wakishalewaga inakuwa ni kuongea ongea, vurugo vurugo, machokozi mengi sana. Kwa hiyo sijaita kila mtu, kuna baadhi ya watu niliwaita kutokana na hali zao, mimi mwenyewe nazielewa. Yeah.
Nimeshaongea na kina mama zaidi ya watatu, wameniambia kwamba wao ni majirani tu, lakini wanaonekana kufurahi sana na hichi ambacho kinaendelea hapa. Hivi huyu ambaye amezaliwa alikuwa mtu wa namna gani? Kwa sababu majirani wanaonekana kumfurahia sana.
Ndio, alikuwa ni mtu mzuri, mtu mwema, na ametoka hapa kuelekea Marekani. Wanaishi tu kwa raha, furaha, bila chochote kile kibaya. Na ndio maana hata mke wake alivyozaa watu wamefurahia, yaani wanajihisi kama wako naye hapa hapa, kumbe yuko Marekani. Vitu kama hizo.
Kwa kumalizia kabisa, una nini ambacho unaweza kutuambia kuhusiana na sherehe hii kwa namna ile ya gharama? Hiyo swali ya mwisho, gharama, kwa vile wewe ulivyoratibu baadhi ya mambo fulani, imefika kwenye gharama ngapi hivi?
Ndio, mimi kwenye vile ambavyo mimi nilipewa wadhifa wa kuvisimamia, nimeshuhudia kitu kama cha 500,000 hivi, ila sijajua kama na kwenye upande mwingine kama wameishia kwenye bei gani.
Lakini kwa haraka haraka mmevunja milioni 3 hivi.
Yaweza ikafika, kwa kuwa hii mimi niliyoipewa mimi niisimamie ni kama vitu vitatu. Simamie kuhusiana na mambo ya TV, mambo ya madensa, mambo ya waalikwa wachache wachache, ila haya ndo tuseme kwenye kama asilimia ni kama 20%. Ila hiyo 70 na yenyewe ndo iko huko. Kwa hiyo hata milioni 3 yaweza ikapita. Yeah.
Asante sana kwa muda wako bwana. Bana, nilikuwa na Eric Tokos. Ni msanii anafanya vizuri, lakini pia leo amekuja kuhudhuria sherehe ambayo wana udugu na ambaye ni muhusika wa sherehe hii. Amesema kwamba amekuja kuratibu baadhi ya mambo fulani, lakini pia kama unavyoweza kuona sherehe imetulia, imepoa, haina mambo mengi. Sherehe ina watu ambao wana creativity, sherehe na watu ambao wana akili na sio wale wa vurugu vurugu, vitu kama hizo. Anasema kwamba sherehe hii imepass milioni 3 kwa gharama. Vitu ambavyo amevisimamia yeye ni zaidi ya 500,000, lakini bado ni asilimia chache ya sherehe. Hivyo kuna vitu vingi ambavyo yeye hajavisimamia na sherehe imekuwa kubwa kwa namna hiyo. Bana, mimi ni Ishara Update. Ngoja nikuachie nafasi ya kuvaibuka, uvaibuke na sherehe yetu ya kienyeji, sherehe ya nyumbani, Ebembe to the world.
It's the kids, baby.
Inapendeza, haipendezi?
Kasaco TV, we make it happen.